Nyakati wa Pili 24 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Nyakati wa Pili 24 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Joashi na yeye akampa Mungu maisha yake, bado ni kijana. Hawa ni vijana wa kiume. Tuje sasa vijana wa kike. Wa kwanza andika Ruthu. Ruthu sura ya kwanza mstari wa 16. Ruthu na yeye akampa Mungu maisha yake atawale. Baadaye akaja kuolewa na watoto wa Naomi. Sasa hata baadaye Mungu alipokuja kuwachukua mume wa Naomi na mume wa huyu Ruthu, Naomi mama mkwe wake akamwambia, rudi nchi ya kwenu, mimi narudi nchi ya kwetu. Yule Ruthu akasema, a mama, kule unakokwenda nitakwenda. Mungu wako wewe atakuwa Mungu wangu. Watu wako wewe mama mkwe watakuwa watu wangu. Akaenda huko, Mungu akambariki, akaja akaolewa na mzee mmoja na ndugu mmoja anaitwa Boazi, na baadaye kwenye ukoo ule ule huyu mtu akaja akawa bibi wa Yesu. Ruthu akaja kuwa bibi wa Yesu. Alifanya vizuri kwenye maisha yake. Lakini wa pili, kwa upande wa wasichana, wa pili andika Esther. Andika Esther. Esther sura ya 4 mstari wa 16 na kuendelea. Esther sura ya 4 mstari wa 16 na kuendelea. Mfalme mmoja alikuwa anaitwa Ahasuero, mke wake akaja kukorofishana naye kwenye mambo ya sherehe, akaleta kiburi alipoitwa. Baadaye mfalme akaacha mke wake, alafu akatafuta wasichana wazuri, wakahifadhiwa mahali, wakapata chakula. Kumbe Esther, kwa sababu alikuwa amemkumbuka muumba wake mapema, Mungu akampa kibali, akaja kuolewa na huyu mfalme. Wakati ameolewa hapa, akatokea mtu mmoja anaitwa Hamani, akapanga mabaya kuwamaliza Wayahudi akiwemo Esther na ndugu yake Mordekai. Lakini Esther kwa kuwa alikuwa amemtafuta Mungu mapema, akaamua kufunga na kuomba, na Mungu akasaidia, akafichua siri ya Hamani, na Hamani akaja akatundikwa mwenyewe kwenye mti aliyokusudia kumuua Mordekai. Hii yote ni faida ya kumkumbuka muumba wako mapema. Watatu katika wasichana, andika Bikira Mariamu. Bikira Mariamu, Luka 1:35. Luka 1:35. Na yeye alimkumbuka muumba wake mapema, na hatimaye malaika Gabrieli akamwambia, umepata neema, utapata mtoto. Itawezekanaje? Akasema, Roho wa Mungu atakujilia juu yako, atakuwezesha, kile utakachokizaa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Leo hii Mariamu mama yake na Yesu anasifiwa. Kwa nini? Alimkumbuka muumba wake mapema. Tunaendelea kuona namba nyingine ya wasichana, binti wa Filipo. Andika binti wa Filipo. Matendo ya Mitume 21 mstari wa 9. Matendo ya Mitume 21 mstari wa 9. Binti wa Filipo walimkumbuka muumba wao mapema, na Mungu akawajaza Roho Mtakatifu, wakawa na kipawa cha kutabiri. Wanatabiri, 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 wanatabiri. Ninalo somo pia la Roho Mtakatifu, tutajifunza na tutawaombea mjazo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa tunaona huyu naye walipewa hizo karama za kutabiri kwa sababu walimkumbuka muumba wao mapema. Lakini tukiendelea kwa mabinti, andika binti wa Yefta. Binti wa Yefta. Binti wa Yefta, Waamuzi 11:36. Waamuzi 11:36. Yefta akawa anapambana kule jeshini, akasema, Mungu Baba, nikishinda nitakuwa tayari kutoa sadaka ya chochote ambacho kitakuja Kwangu baada ya kutoka vitani. Yefta akawa wa kwanza kumpokea baba yake na alikubali kutolewa sadaka. Yefta kwa hiyo binti wa Yefta na yeye alimpa Mungu maisha yake mapema. Wa mwisho Mariamu wa Betania. Mariamu wa Betania, Luka sura ya 10 mstari wa 38. Luka sura ya 10 mstari wa 38, lakini Yohana 12 mstari wa 3. Yohana 12 mstari wa 3. Na yeye huyu Mariamu wa Betania akamkumbuka muumba wake mapema. Mungu akawabariki hawa vijana wa kiume, Mungu akawabariki hawa vijana wa kike kwa sababu walimkumbuka muumba wake. Kwa hiyo namba moja, jinsi ya kumkumbuka muumba wako, unamkumbuka muumba wako kwa kumpa maisha yako. Namba mbili, unamkumbukaje muumba wako? Unamkumbuka muumba wako kama unaandika namba mbili, jinsi ya kumkumbuka muumba wako, andika kwa kutii neno lake. Sema pamoja nami, kwa kutii neno lake. Andika Zaburi 119 mstari wa 9. Zaburi 119 mstari wa 9. Biblia inasema jinsi gani kijana mkumbuke muumba wake kwa kutii akilifuata neno. Sasa neno la Mungu linakusaidia sana, na mimi limenisaidia sana. Mwaka 87 nikapata rafiki yangu kutoka Marekani, akanitumia utaratibu wa kusoma Biblia yote kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo kwa miezi 12, kwa mwaka mmoja. Unasomaje Biblia ili uweze kuimaliza yote kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo? Vitabu 66. Unasoma hivi: Jumatatu unasoma sura 3, Jumanne sura 3, Jumatano sura 3, Alhamisi 3, Ijumaa 3, Jumamosi 3, Jumapili unasoma sura 5. Ndani ya miezi 12 unaimaliza Biblia yote yenye vitabu 66. Sasa mwaka 87 mimi nikaanza zoezi hilo. Kabla sijamaliza miezi 12 nikamaliza Biblia yote. Nikamaliza Biblia yote. Kwa sababu nilipofika kwenye kitabu cha Zaburi kuna sura zingine zina mistari michache sana. Sasa nikaona mimi sina kazi nyingi, niko mashambani ninalima, nimemaliza, hamna kwenda kuangalia mpira, hakuna kwenda kuangalia nini, niko mashambani, nafanya nini sasa masaa yaliyobakia? Sinasoma tu. Nikaweza kumaliza Biblia yote kabla ya miezi 12. Na hiyo Biblia kila mstari ulionigusa na upigia mstari. Nikiguswa na msamaha, nikiguswa na utoaji, nikiguswa na maombi napigia mstari. Nimeipigia mistari nyekundu. Na ndio imenisaidia mpaka leo unavyoniona. Kwa sababu gani? Nimesoma ile Biblia nikaimaliza na bado naendelea kusoma na ikanipa moyo wa kusoma na vitabu vingine. Nyumbani nina vitabu zaidi ya 100 vya kwangu. Na ndio vinanisaidia kuwa na mafundisho mbali mbali. Sasa unaposoma maneno ya Mungu unayatii, ndio yanakusaidia unaacha kumsahau muumba wako na maisha yako yanaendelea vizuri. Maisha yako yanaendelea vizuri. Maisha yako. Mimi niwaambie ukweli, nasaidiwa sana na kusoma maneno ya Mungu. Hapa nilipo nina Biblia 3. Nilipo tu hapa nina Biblia ngapi? Nina Biblia 3 za toleo tofauti tofauti. Lakini nyumbani ziko zingine, wala sina Biblia 2 au 3. Nyumbani nako nimeacha kama Biblia 3 za matoleo tofauti tofauti. Nasoma hapa, kama Kiswahili cha hapa hakiko vizuri, nasoma hiki. Ninapata tafsiri nzuri. Nasoma vitabu mbalimbali vilivyoandikwa na watu wa Mungu.
Vinanisaidia. Vinanisaidia. Kwa hiyo ninaweza kufanya semina za namna mbali ninaweza kufanya semina za namna mbalimbali kwa sababu sina kitabu cha aina moja. Nina vitabu zaidi ya 100. Ehe. Sasa tumesema andika Zaburi 119 mstari wa 9, lakini ongeza Mhubiri 17 mstari wa 13. Mhubiri 17 mstari wa 13. Namba 3, ili umkumbuke muumba wako. Yaani unamkumbukaje muumba wako? Jinsi ya kumkumbuka muumba wako. Namba 1 tumesema mpe Mungu maisha yako atawale. Namba 2 tumesema kwa kutii maneno ya Mungu. Namba 3 andika hivi: uwe mtu wa maombi. Sema pamoja nami, uwe mtu wa maombi. Jinsi ya kumkumbuka muumba wako, uwe mtu wa maombi. Andika Tesalonike wa kwanza 5:17. Tesalonike wa kwanza 5:17. Mimi mwaka wa 86, 86, 87 nikaanza maombi ya kufunga na kuomba. Nikaanza maombi ya kufunga na kuomba. Naomba Mungu anisaidie niendelee kuwa na maisha mazuri. Na baadaye Mungu akaendelea kunisaidia, nitafundisha baadaye, Roho Mtakatifu akaja kunishukia, lakini nilianza kuanza na maombi ya kufunga na kuomba. Bado niko kijana mdogo mdogo tu, hata shule sijamaliza bado. Ninaendelea kuomba Mungu. Ananisaidia, ananisaidia. Kwa hiyo niwatie moyo vijana, ili wewe uendelee kumkumbuka Muumba wako, maombi. Kitu gani jamani? Maombi. Maombi. Yani jitahidi. Jitahidi hata kama unaanza na nusu saa, sawa tu. Baadaye Mungu atakutia nguvu, unaweza kuanza kuomba kwa saa moja. Lakini hata maombi ya kufunga na kuomba, kuna mtu mmoja akaanza kufunga na kuomba, ilipofika saa 6 njaa ikauma, akala. Sio mbaya. Wewe ndio unafanya zoezi. Mungu atakutia nguvu. Mungu atakutia nguvu. Ukiona saa 7 imefika umeshindwa kula, kesho Mungu atakutia nguvu. Kesho Mungu atakutia. Wewe endelea, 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 endelea. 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 Lakini mwalimu wetu akatufundisha, akatuambia ninyi bado mwe mnakunywa chai asubuhi, mnaacha chakula cha mchana, jioni mnakula. Kwa hiyo asubuhi tunapata chai, sijui na mandazi, sijui na nini, tunakula. Tunaacha chakula cha mchana, jioni tunakula. Tukaona hii nafuu bwana. Hii nafuu. Maana mahali pengine unaambiwa hakuna cha chai asubuhi na mchana hamna mpaka jioni. Lakini shuleni wakatuambia sisi walimu hatutakula chochote. Lakini ninyi wanafunzi kunyweni chai angalau angalau mpate nguvu. Hivyo vyakula. Lakini leo nina maamuzi yangu, naweza nikaacha chai asubuhi, kaacha chakula cha mchana, lakini walinipa msingi nisije nikalemewa sana. Sasa omba Mungu, uwe mtu wa maombi, Mungu atakusaidia. Namba 4, jinsi ya kumkumbuka Muumba wako. Jinsi ya kumkumbuka Muumba wako. Andika kwa kumwabudu Mungu. Kwa kumwabudu Mungu. Unamkumbuka Muumba wako kwa kumwabudu Mungu. Yohana 4:23-24. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 23, 24. Leo usiku naweza nikawafundisha habari ya kumwabudu Mungu. Jana niliwafundisha habari ya kusifu, lakini usiku leo naweza nikawafundisha habari ya kumwabudu. Nitawafundisha usiku habari ya kumwabudu Mungu. Jana tumejifunza habari ya kumsifu Mungu, usiku nitawafundisha habari ya kumwabudu Mungu. Tunaye King David na